Tokea asubuhi tumekuja hapa Mina, ikiwa hii ni siku ya Tarwiya, yani mwezi 8, ili kulala hapa na kuamkia kesho kuelekea Arafat. Lakini kabla ya kuzungumzia siku ya kesho, kuna masuala kadhaa yenye faida kabla hatujaielezea Arafa, kwa sababu Arafa ndio kilele cha hija. Ndugu mahujaji, tukirejea katika Suratul Hajj katika aya ya 26 mpaka 29, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Khalilullah Ibrahim aitangaze hija na aisafishe nyumba yake, katika aya hizi kuna masuala pale tunaweza tukajifunza kidogo, kwa sababu yanahusu hii hali tulionayo hivi sasa, hivi saa hizi. Mwenyezi Mungu alisema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'an wa tahhir baytiya litaifina walqa'imina waruk'i sujud. Kumbuka tulipomuonyesha Ibrahim mahali ilipokuwepo Al-Kaaba. Hii inaonyesha ya kwamba Al-Kaaba kipindi hicho lile jengo lilikuwa halipo, bali palikuwa pana alama tu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonyesha ili aweze kujenga pale. Lakini la msingi alimueleza alla tushrik bi shay'an, kwamba usishirikishe na mimi kitu chochote. Tamko hili linaonyesha ya kwamba mfumo mzima wa ibada ya hija inatuelekeza kwenye tauhid, kwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matendo yake yote yameelekea kwenye tauhid, kwa sababu unapohirimia unasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Maneno haya yanaashiria kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale ihram tu, unapoingia katika ihram, unaposema nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, hii nia ya ihram peke yake inaonyesha unaingia kwenye tauhid, kwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unaposema nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala labbaika hajjan, maana yake nahirimia hija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Maana yake ninampwekesha Mwenyezi Mungu katika ibada yangu ya hija, ninaielekeza kwake. Kwa hivyo ibada ya hija msingi wake wote kama tutakavyozungumza ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata haya maneno ambayo tunazungumza, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, yote haya ni kielelezo cha kwamba tumo katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kwamba ndiyo somo kuu katika ibada ya haji. Hili jambo tujifunze na tuliweke ndani ya nyoyo kwamba ibada ya hija msingi wake ni tauhid, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumo katika darasa ya tauhid. Kwa hivyo alla tushrik bi shay'an wa tahhir baitiya, na isafishe nyumba yangu, litaifina walqaimina waruk'i sujud, kwa watakaoizunguka na watakaosimama na wakasali. Hizi ni nguzo tatu zipo, rukuu na qiyam na sujud. Lakini baada ya pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kumweleza Khalilullah Ibrahim kwamba waadhim fi nnasi bil hajj, watangazie watu hija. Waadhim fi nnasi bil hajj, watangazie watu hija. Yatuka rijalan, watakuja kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, pia watakuja juu ya kila mnyama aliyekonda, watakuja kutoka kila upande ulio mbali. Tusimame katika hii yaatuka rijalan wa ala kulli dhamir. Yaatuka rijalan maana yake walio karibu watakuja kwa miguu na walio mbali watakuja kwa wanyama, kisha waliokonda. Lakini tukija katika uhalisia wa dunia tunaoishi sasa hivi, wanyama wako wapi? Je, Qur'ani haina ishara juu ya kwamba usafiri utabadilika? Tutakuja hivi tunavyokuja? Ishara ipo. Qur'ani haikutuacha hapo.
Ukienda katika Suratu Nahl aya ya 5 mpaka ya 8, Mwenyezi Mungu anasema wal an'ama khalaqaha lakum, hawa an'amu, hawa wanyama hawa, mbuzi, kondoo, ngamia, amewaumba kwa ajili yenu. Khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi', ndani ya wanyama hawa kuna joto na mna manfaa. Nini maana ya difi? Difi maana yake katika hawa tunachukua manyoya, kwa mfano kondoo, kuna kondoo maalumu wanafugwa kwa ajili ya kutengeza makoti, majuba na kadhalika. Fiha dif'un wa manafi' wa minha taakulun, na katika hao pia mnakula nyama zao na kadhalika. Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, mna kipambo wakati mnapotoa watoa mnapowarudisha jioni kutoka katika machunga, na pia mnapo wapeleka asubuhi kwenda katika malisha. Lakini akasema watahamilu athqalakum ila baladin lam takunu balighi, wanyama hawa wanachukua mizigo yenu ila baladin lam takunu balighi, kuipeleka mizigo hiyo katika mji ambao msingeliufikia, illa bishiqqil anfus, ila kwa shida kubwa. Inna rabbakum la raufur rahim, hakika Bwana wenu ni mpole mwenye huruma kubwa. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina. Wal khayla wal bighala wal hamir, farasi, nyumbu, punda, litarkabuha, hawa kwa ajili ya kuwa mwapande, wazina pia na ni kipambo kinapatikana ndani yake. Lakini kilichonileta katika hizi aya ni kuichukua ibara ambayo inakwenda sambamba na usafiri wetu wa sasa. Ishara ilikwisha tolewa kwamba ile wa ala kulli dhamirin itabadilika, haitakuwepo tena picha hii. Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yakhluqu ma la ta'lamun, ataendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaumbieni vitu vya kusafiri na kusafirishia vitu ambavyo kwa sasa hamvijui, kwa sababu hii yakhluqu is present tense continue, ataendelea. Kwa hivyo ni kweli kama watu ambao aya hii iliposhuka wangelikuwepo leo, wangelikuwa na tafsiri nzuri sana, wangeliona mabadiliko haya, wangeona sasa hamna habari za walkhaila walbighala walhamira litarkabuha wazina. Wanaona kuna madege na madege nayo yanatofautiana ukubwa wake na kadhalika, na hivi transportation imekuwa kubwa sana sasa hivi. Kwa hiyo tukaenda pale wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Kwa nini waje? Liyashhadu manafia lahum, ili wayashuhudie manufaa yao. Tunataka kusimama katika manafia lahum. Picha inayojitokeza leo hii darsa unaoipata, unawakuta watu wote pamoja na tofauti za kijamii wamo katika vazi moja leo, wanagombea maji pale, wanagombea vyoo. Watu ambao wana nafasi tofauti katika jamii zao, nafasi za kijamii wanazo, lakini leo ile tofauti yote imekwisha, classification imemalizika leo. Leo utukufu ni wa Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wote, tuko sawa sawa, hakuna anayemzidi mwenzake, sote ni wahitaji mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa katika mazingira mamoja, tukiwa katika eneo moja, tukiwa katika sura moja, hakuna anayemzidi mwenzake. Hii liyashhadu manafia lahum, na manafia ni somo hili ambalo tunajifunza kwa macho yetu physically, maana si kwamba ni nadharia, maana unaweza kusoma katika vitabu, katika haji watu wanalingana sawa na hivi na hivi, wanavaa vazi moja na hivi, lakini wewe sasa hivi umo katika practical, umo katika utekelezaji, ndio wewe uliyevaa nguo moja na wenzio, ndio wewe uliyefanya kitendo hiki kwa uhakika kabisa. Kwa hiyo tunajifunza, tunafikia mahali binadamu katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule utukufu wetu wa kibinadamu wa kimaeneo na mahala unakwisha leo, unamalizika, sote tunarudi katika hali moja. Na hili ndilo jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka watu waje katika ibada hii wajifunze jambo hili, kwamba zile klasi walizonazo katika maeneo yao na katika majambo yao hapa zinamalizika, unabaki utukufu wa Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana liyashhadu manafia lahum. Akaja akasema wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat, na ili walitaje jina la Mwenyezi Mungu katika masiku yanayojulikana, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, juu ya wale ambao amewaruzuku katika wanyama. Kwa maana ya kwamba Kesho kutwa siku ya mwezi 10 ndio siku ya kuchinja wanyama. Atatajwa Mwenyezi Mungu katika kusema bismillahi Allahu akbar ala ma razaqahum min bahimati lana fakulu minha wa at'imu alba'is alfaqir, nyinyi wenyewe kuleni na kisha mumlishe mwenye hali mbaya, mwenye haja. Sadaka hii iwaenee wenye shida na wenye haja. Sasa thumma liyaqdu tafathahum, nataka nisimame katika tafath. Tafath maana yake nini? Tulipochukua ihram kuna muharramatul ihram, kuna mambo ambayo ni haramu mtu akishaingia katika ihram. Sasa wewe unachafuka, unakuwa katika hali sio ya kawaida, na sote tunakuwa hivyo. Haruhusiwi mtu tena kurudi katika hali yake akajipamba akajiweka sawa, hamna kujiweka sawa. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, alhaju ash'athu aghbaru, haj ni yule aliyetimka nywele mwenye vumbi, huyu ndo haji aliyechafuka. Kwa hivyo unapolala chini, unaposukumana na watu kule, huyu ndo haji. Wala si la ajabu hili, unapata msukosuko mdogo. Ndio maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya hija. Hija kusukumwa, kusukumana, kukanyagwa na hivi na hivi. Alhaju ash'athu aghbar, haji ni yule ambaye ametimka nywele zake na amejaa vumbi mwilini mwake, kwa sababu yumo katika harakati hizi za kufanya ibada na wenzake na kadhalika na hivi. Hili somo sasa, thumma liyaqdu tafathahum, kesho kutwa kupatikana kwa neno tafath ni kama Mwenyezi Mungu anajua mtachafuka nyinyi, kwa sababu mlikuwa katika kuzuiwa kuwa katika hali ya kawaida, mtachafuka, mtakuwa katika hali ambayo sio ya kawaida. Sasa siku ile mtatoka katika ihram, na kwa hiyo mtaondosha ule uchafu wenu. Thumma liyaqdu tafathahum. Kwa hivyo neno tafath lina ishara ya kwamba watu watakuwa katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, wabitali watachafuka, watakuwa katika hali mbaya, watakuwa katika hali chafu, na ndio hija. Kwa hivyo chochote kinachompata mtu katika mazingira tunayoishi hapa Mina tulipo leo, kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii, mtu aone ndio hija na ndio thawabu na ndio malipo makubwa anayapata. Asitaraji mtu kupata zuri la kumpendeza la ambalo atapumzika. Huwezi kupumzika, huwezi kupumzika kabisa. Kutopumzika ndio hija, kutopata mapumziko ndio hija, kupata vumbi, kusukumana na watu, watu wamejaa, unakaa kusubiri uende choo na hivi na hivi, kusubiri kutawadha peke yake, watu wanatawadha kwa matatizo, sote tunashuhudia. Hii ndio hija. Alhaju ash'athu aghbaru, Haji anatimka nywele, ana vumbi, yani yumo katika harakati na kadhalika. Thumma liyaqdhu tafathahum waliyufu nudhurahum, walioweka nadhiri watatekeleza. Waliyatawafu bilbaiti alatiq, na waizunguke nyumba kongwe. Kwa hiyo ndugu mahujaji, hija ina mafundisho mengi sana. Tumekaa hapa ili kujifunza darasa kubwa. Kila mtu mwenye macho na akili anaweza kuona ya kwamba hija ni ibada ya kipekee ambayo hailingani na ibada nyingine. Tumekutana hapa ili kusoma tamaduni za watu, kusoma adabu za watu, kusoma mambo mengi tunajifunza katika ibada ambayo usingeweza kujifunza. Lakini leo tumekutana hapa ili kusoma habari nyingi kupitia ibada hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la msingi zaidi ni tauhid. Wabitali tumekuja kuona qiblatul muslimin. Dunia nzima inaelekea haram, ulimwengu mzima unaelekea Al-Kaaba. Wewe umekuja kukiona kile kibla. Ulikuwa unasikia tu na kwamba kila msikiti unaona bwana unaelekea Al-Kaaba huu, through imagination. Lakini leo umekuja physical unaona Al-Kaaba ndio hii, na ndio maana unakuta pale watu wote wanaelekea Al-Kaaba, wanaizunguka Al-Kaaba, hamna uelekeo mwingine tofauti ya pale. Ndio maana watu wote, sababu kile ndio kibla, kile ndio kibla. Sasa kwa hiyo ndio maana round duara ile watu wote wanaelekea pale, kwa sababu kile ndio kibla. Sasa kile kibla ni ramzu tauhid, ni kielelezo cha kuwaunganisha Waislamu. Kama Waislamu wamekuja na tofauti zao za hapa na pale, pale wanaungana. Kule kuwa nyote mnazunguka nyote pale, nyote mnaelekea pale, tofauti zinayayuka, zinaondoka. Ile nyumba Ni kielelezo cha kuondosha tofauti za Uislamu, tofauti za umma. Ile nyumba ipo kuunganisha umma. Hakuna mtu mwingine yoyote ala ikhtilafi madhahibihim, pamoja na kutofautiana madhahibi za watu, lakini wakija pale kile ndio kibla cha watu wote, hakuna mwenye kibla chengine. Sasa ni wazi kwamba umekuja kutoka ulikotoka ili kuona kibla cha Waislamu pale ambapo wote wanaelekea pale. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika 96 97 Ali Imran, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Nyumba ya kwanza waliowekewa watu ili kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa ni kielelezo cha umoja wa Mwenyezi Mungu, lalladhi bibakkata ni ile iliyoko Maka. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, ni mwongozo kwa walimwengu. Mwongozo namna gani? Naam, hii nyumba inawaongoza watu juu kwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Huko nyuma taasubati zilipojengeka, fanatism, palikuwa panaswaliwa adhuhuri nne pale msikiti ule, wanaswali mamaliki kwanza katika makamu yao. Watu wa madhhabi wa Maliki wana makamu Maliki, wanaswali nyuma ya ile makamu. Ikisha wanakuja watu wa Shafi wanasimama juu ya makamu, wanakuja watu wa Hanabila, wanakuja Hanaf. Ilikuwa adhuhuri nne. Taasub yani fanatism ilipokuwa imeganda na imeshika kasi yake, ilikuwa adhuhuri zinaswaliwa adhuhuri nne pale, kibla kimoja, lakini ile taasub, watu akili za watu zikarudi, ala, kibla kimoja, kwa nini sasa kuna adhuhuri nne? Tumesahau wapi? Tumekosea wapi? Swala moja, swala moja, kibla kimoja. Zikaondolewa zile makamat, ikawa hakuna makamu ya mtu yoyote, makamu ni Al-Kaaba. Tunaelewa ndugu Waislamu? Uislamu ulipitia katika marahili kama hizo, ulipitia katika ngazi kama hizo. Ilikuwa dhuhuri nne zinaswaliwa pale, alasiri nne, magharibi nne, lakini ikaondoka kuonyesha hii wahuda lilalamin, ule mwongozo wa Al-Kaaba uko wapi? Kwa hivyo Al-Kaaba ikafanya kazi yake, ikaunganisha Waislamu, na leo hii alhamdulillah watu wote ala ikhtilafi madhahibihim wanaelekea Al-Kaaba na swala moja, imamu mmoja. Hasa kama hili linawezekana, kwa nini mengine hayawezekani? Tutakuwa wagonjwa sisi kama tunafikia mahali tunaweza tukawa moja kiasi hiki, kisha tukitoka hapa kwa nini tunatofautiana? Kwa nini tunakuwa mbalimbali? Sisi tuna matatizo. Kama tunafikia mahali tukawa hivi sote, umma wote wa Kiislamu tunafikia mahala tukaja sote mahali kama hapa, tukaishi katika mazingira kama haya, hakuna anayemsukuma mwenzake, hakuna anayemtukana mwenzake, hakuna anayemkashifu mwenzake, sote katika vazi moja, mazingira mamoja, adhara nini, fahamu vizuri. Sasa baadaye, baada ya hapo inafikiaje sasa habari inatokea hali nyingine? Hili tuna matatizo sisi. Dini haina matatizo, matatizo wanayo watu, lakini dawa ni watu kurudi kwenye dini. Wakirudi kwenye dini matatizo yataondoka. Kwa hivyo katika jumla ya masuala ambayo tunajifunza katika ibada hii ni ile tauhidul umma, kuunganisha umma huu, tauhidullah wa tauhidul umma. Tunampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tuna sura ya kuwahid, yani kufanya kitu kimoja umma. Sasa tukienda katika kesho, siku ya kwenda Arafa, ndugu Waislamu, siku ya kesho ndio siku ya msingi, ndio kilele cha ibada. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, al-hajju Arafa, hija ni Arafa. Kwa maana ya kwamba ibada hii, nguzo hii ndiyo nguzo kuu ya matendo yote yanayofanyika. Na ndio maana nguzo hii ina siku na wakati, ina siku moja na wakati mmoja. Itafanyika mahali hapo wakati huo. Hizi nguzo nyingine zinafanywa wakati wote baada ya nguzo hii, na kwamba na ndio maana mtu ikimpita nguzo hii muda wake uliowekwa, basi hija imempita. Kwa hivyo alhajju Arafa.
Kwa nini hija imekuwa na uzito huu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka watu waje wakutanike, waja wake wakutanike. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yubahi rabbukum malaikatahu yawma Arafa. Mwenyezi Mungu anajifakharisha kwa malaika siku ya Arafa. Yaqulu nzuru ila ibadi ja'u shu'than ghubran, waangalieni waja wangu wamekuja wakiwa wametimka nywele na vile vile wanavumbi. Shu'than ghubran. Mwisho anasema qad ghafartu lahum, wote nimewasamehe. Kwa maana ya kwamba kesho ndio siku ya msamaha. Siku Mwenyezi Mungu anajifakhirisha kwa malaika, na mwisho anamalizia maneno yake katika hadithi hii Qudsi kwamba qad ghafartu lahum, wote nimewasamehe. Kwa hiyo kesho ni siku ya msamaha. Hakuna siku ambayo Ibilisi anadhalilika kuliko ni kesho. Anapoona watu wote wamesamehewa, anadhalilika, anakuwa kitu kidogo sana, hana maana, kwa sababu lengo lake ni kupotosha watu na kuwatia katika matatizo. Lakini anapoona watu wote wameghufiriwa, wamesamehewa madhambi yao, wako huru. Kesho ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaacha huru waliohudhuria katika uwanja ule. Wanatoka harar, wanatoka wakiwa utaqaullah. Ni siku muhimu, ni siku ambayo tunapaswa tumwombe Mwenyezi Mungu atufikishe tuko katika afya nzuri, ili tuweze kusimama au kupatikana katika mawanja yale, kwa sababu ni siku muhimu sana katika ibada hii ya hija. Sasa kesho utaratibu wake kama nilivyozungumza huko awali, adhuhuri na alasr tutaswali katika wakati wa adhuhur. Kwa nini imekuwa hivi? Maana siku zote mimi hupenda kutafuta falsafa ya jambo. Hupenda kutafuta falsafa ya jambo. Kwa nini? Kwa nini imetolewa alasri katika muda wake kuletwa kwenye adhuhuri ili muda wa dua upatikane? Kwa maana ya kwamba kesho maombi yanachukua nafasi kubwa sana. Ni kipindi muhimu cha watu kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua mbalimbali zilizo katika vitabu na zisizo kwa katika vitabu. Kwa sababu kuna watu wanatakayad, wanajifunga na dua zilizoandikwa. La, ukiwa una dua ile kwenye kitabu kheri, huna dua ile katika iliyoandikwa, omba wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasikia lugha zote. Omba kwa lugha yako, omba mahitaji yako. Maana inaweza kuwa kuna dua unaomba pengine aliyeandika hakugusa tatizo lako. Liguse tatizo lako wewe mwenyewe, mueleze Mwenyezi Mungu tatizo lako. Hii ni nafasi ya msingi ambayo tunapaswa kuitumia kesho. Tuwe katika hali ya utulivu, katika hali ya unyenyekevu, katika hali ya uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazungumzo yasiyofaa yaachwe kabisa. Kila mtu ainamishe shingo yake, fikra zake azielekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko mahali patukufu ambapo makosa ya watu yanasamehewa, kwa sababu kuna watu wengine katika siku ya Arafa wakiwa katika maeneo yao wanachukua fursa ya kuzungumza maneno ambayo hayafai. Haji, unayesikiliza maneno haya, unatakiwa kwa ule mujarradi wa kuingia katika uwanja ule, umeshakaa, anza kumtaja Mwenyezi Mungu, anza kumuomba Mwenyezi Mungu, na hasa baada wakati wa asr ambao ndio wakati wa maombi mpaka magharibi inaingia, watu wanakuwa katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo siku ya kesho ni siku muhimu ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa mahujaji ili awasamehe na ili awaache huru na ili awasamehe makosa yao na ili apokee maombi yao. Kwa hiyo ni siku ya msingi sana. Nilitaka kuielezea siku ya kesho na umuhimu wake. Billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.